Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika kaimati za shira. Kaimati ni mojawapo ya vyakula watu wengi hupenda, lakini watu wengi huwa na shida wakati wa kufanya shepu za kaimati. Lakini leo hii nitawaonyesha njia rahisi kabisa ya kufanya shepu za kaimati ziwe nzuri bila ya kutumia mkono wala kijiko. Makinika nami hadi tamati. Katika kibakuli chako cha kiasi utaweka unga wa ngano kikombe kimoja, fuatilia na chumvi kidogo, sukari kijiko kimoja chakula, hamira kijiko kimoja chakula, alafu changanya vitu vyote vikavu. Kisha utaweka mtindi, yani yogurt kijiko kimoja chakula, fuatilia na samli kijiko kimoja chakula na uchanganye vizuri. Alafu utaweka maji kikombe robo tatu ya maji, yani kikombe kisijae. Utaweka kidogo kidogo mpaka unga wako uchanganyike vizuri. Unga wako unatakikana uwe kama hivi, usiwe mwepesi, uwe mzito kama hivi. Alafu utafunika unga wako uumuke. Unga wako ukishaumuka kama hivi, utaweka kwenye mfuko kama huu na kisha utaufunga. Kisha utatoboa tundu dogo, hakikisha tundu isiwe kubwa sana. Kisha tutafanya shira. Utaweka sukari kikombe kimoja na maji robo tatu ya kikombe, yani kikombe kisijae, na iliki kiasi. Na kisha wacha sukari ipikike mpaka inate. Na sukari yako inatakikana iwe kama hivi, na kisha utaitoa kwa moto ili shira ipoe. Alafu utachoma kaimati zako. Hakikisha mafuta yasipate moto sana kwa sababu kaimati zitakuwa nyeusi. Kisha utaweka kaimati kiasi kiasi kama unavyoona katika video. Alafu utachukua kijiko utazipinduza kaimati ili ziive upande zote na kupata rangi nzuri ya dhahabu. Ukishapata rangi kama hii, utazitoa kaimati zako na utaweka pembeni. Na kaimati zako ziko tayari kuwekwa sukari ya juu. Kuna aina mbili ya kuweka sukari kwa kaimati. Njia ya kwanza, unaweza kuweka sukari na kaimati, ukaweka kwa moto, sukari kakauka na kaimati. Na njia ya pili nitatumia leo, yani nitaimwagilia shira juu ya kaimati. Hakikisha shira isiwe moto, iwe imepoa kabisa kabla ya kuweka kwa kaimati. Kama unavyoona kwa video, nimemwagilia shira juu ya kaimati na nikaichanganya vizuri, kisha nikaweka kaimati kwa sahani ili zikauke. Na kaimati zangu za shira ziko tayari kama unavyoziona, haziko crunchy, ziko soft sana, ndivyo mimi ninavyopendelea. Na enjoy kaimati zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa na maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni sana na kwaherini.